Mheshimiwa wakuu wa mikoa pamoja na wa idara maalum, ni ya kawaida tufanye kazi kwa mashirikiano. Wakati mwingine kuna changamoto ambazo zinasababisha ama zinatokana tuna kutokuwa na mashirikiano. Hatuwezi kuleta muujiza wote wa kiutendaji kama hakutakuwa na mashirikiano. Sisi ndio wizara inayobeba wananchi kwa asilimia zaidi ya 90. Tukishakutanguliza maslahi yetu binafsi, tukaacha kusikiliza maslahi ya wananchi, tunatengeneza changamoto kubwa. Kwa hiyo kuanzia Mheshimiwa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, vyombo vyetu hivi idara maalum, lazima tushirikiane. Lazima tushirikiane. Bila mashirikiano hayawezi yakakufanya wewe mmoja ukaonekana uko vizuri zaidi kuliko mwingine.
Waziri wa Nchi Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed amewataka wakuu wa mikoa na wilaya kufanya ziara katika maeneo wanayoishi wananchi kusikiliza matatizo yao na kuweza kuyapatia ufumbuzi. Akizungumza katika kikao cha wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakuu wa vikosi vya idara maalum za SMZ, amesema malalamiko na migogoro inayotokea katika shehia imeongezeka kutokana na viongozi hao kutumia muda mwingi kukaa ofisini. Amewataka viongozi hao kukabiliana na tatizo linalowakabili wananchi la wizi wa mifugo na mazao kunakosababishwa na kuongezeka kwa vikundi vinavyojihusisha na vitendo vya uvunjifu wa amani na kuhatarisha usalama wa maisha ya wananchi.
Na mimi nataka niwakumbushe waheshimiwa viongozi sote, ukitaka kusimamia watu vizuri, tazama wale watu kwanza wana mitazamo gani. Wakati mwingine ukitazama changamoto tunazozipata ni kutoweza kusoma mazingira ya watu wale tunaowasimamia. Yako maeneo hayahitaji nguvu, sisi tunataka kuapply nguvu. Yako maeneo yanahitaji nguvu, sisi tunataka kuapply nguvu. Hatuwezi kufika. Lakini eneo jingine, na zaidi nazungumzia upande wa tawala za mikoa, bado nafahamu na serikali inafahamu kwamba kumekuwa kukichukuliwa jitihada kubwa ndani ya LGA kwenye local government authorities zote 11 za Unguja na Pemba. Lakini lazima tuambizane ukweli, na hakuna sehemu nyingine ya kuambizana zaidi ya hapo. Bado kuna changamoto ndani ya serikali zetu za mitaa. Mabadiliko yamefanyika, tumepata watendaji wakuu wapya karibu katika LGA zote, lakini shida zilizokuwepo kubwa ni mbili. Maana tukisema tu kuna changamoto bila kuzitaja itakuwa si sahihi. Changamoto kubwa ambayo inalalamikiwa bado ni sisi viongozi wa LGA kutokwenda site, kwa maana ya kutokwenda kufanya ziara katika maeneo yaliyotuzunguka. Lakini changamoto ya pili bado tunalalamikiwa kwenye eneo la urasimu, kwenye eneo la kutokwenda field. Changamoto yake kubwa inayokuja kuzalika baadaye ni kwenda kufanya maamuzi ambayo yanaonekana kisheria yako sahihi, lakini maamuzi yale tunayokwenda kuyafanya kwa kutokwenda ziara tuliyasababisha sisi. Tutolee mfano, tunakwenda, silaumu katika maamuzi haya, tunakumbushana. Tunakwenda kumvunjia mtu ambaye alishajenga mpaka amesha paua, kwa lugha nyingine ameshaezeka. Unajiuliza, kibali tulimpatia sisi, asiyekuwa na kibali wala hatuwezi kucompromise naye kwa sababu alishakiuka sheria tangia awali. Lakini kibali tulimpatia sisi na akajenga na mpaka akafikia pale alipofikia. Swala linakuja tu, na ndio maswala mimi naulizwa wakati mwingine, mlikuwa wapi? Nani alitoa maelezo ajenge mpaka pale? Nani leo anatoa maelezo asijenge mpaka pale? Tafsiri yake maamuzi yale ni sahihi, sababu kajenga katika eneo lisilofaa kwa mujibu wa sheria, lakini tulimpaje kibali? Lakini ukitafuta sababu ya tatizo hilo ni kutokwenda kufanya ziara katika, na sio lazima sisi, tuna vitengo sisi tuliwahi kuambizana wakurugenzi wakati tunapewa hizi dhamana, hasa wapi katika dhamana zetu. Hata ukiishi vipi, usitarajie siku ukitoka utakuwa kutengeneza maadui. Hilo ni jambo hata ungejifungia chini ya meza ukakaa tu, lazima kuna watu utawaona. Sasa kama hofu ni kutokuonekana mbaya, amini wewe tayari ushakuwa mbaya kwa dhamana hii. Tenda wajibu wako, utaonekana mwema baadaye hata ukiondoka.
Nataka niwakumbushe kwenye eneo hilo. Lakini pia waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, tunafahamu tunakwenda ziara, lakini katika kipindi cha hivi karibuni pia kuna changamoto zimejitokeza. Kwa ni watake waheshimiwa wakuu wa mikoa na waheshimiwa wakuu wa wilaya sasa kuzidisha kasi ya kwenda ziara. Yako matatizo ya msingi ambayo sote ni mashahidi: tatizo la wizi wa mifugo, tatizo la wizi wa mazao, ongezeko la ombaomba hasa katika maeneo ya mjini, na vitendo vingine vya magenge maovu yakiwemo ya vijana wanaokaba watu pamoja na makundi mengine yanayojihusisha hasa na vitendo wakati mwingine vya madawa ya kulevya. Hatuwezi kuyadhibiti matendo hayo yote maovu kwa kubakia ofisini. Lazima tutoke, tufanye ziara, tufanye operation maalum kuhakikisha makundi hayo maovu, kuhakikisha vitendo hivyo viovu vinaondoka katika maeneo yetu kwa maana ya wilaya na mikoa. Tolee mfano, serikali ilitoa tamko hapa, ni marufuku wanyama wakiwemo punda, ng'ombe na wanyama wengine wanaofanana na hao kuzurura katika maeneo ya miji. Leo limerudi kuwa jambo la kawaida. Serikali haijaondoa tamko lile wala haijafuta.
Aidha, Mheshimiwa Masoud amewataka viongozi hao kuzidisha ushirikiano ili kufanikisha zoezi la kitaifa la sensa ya watu na makazi hapo mwakani.
Waheshimiwa viongozi, hasa upande wa serikali za mitaa na tawala za mikoa, tunakabiliwa na zoezi la kitaifa la sensa ndani ya mwaka 2022. Na katika mnasaba wa zoezi hilo, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa ina jukumu kubwa katika kuhakikisha zoezi hilo linafanyika kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo nataka nikitumie kikao hiki kuwataka waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya wote tuendelee kutoa mashirikiano ya dhati kwa ofisi au taasisi zetu zinazoratibu zoezi hili la sensa. Sote tunafahamu umuhimu wa zoezi hilo kitaifa. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunatoa mashirikiano ya dhati, na mashirikiano yetu ndio yatakayowezesha zoezi hilo kufanyika kwa ufanisi. Nafahamu kwamba wakati wa utekelezaji wa zoezi hilo kunakuwa na baadhi ya changamoto. Watatuzi ni sisi. Tujenge mashirikiano, zoezi hilo lifanyike vizuri zaidi.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, Rashid Hadid Rashid, amesema watahakikisha wanaifikia jamii katika kuimarisha huduma bora za kimaendeleo.
Jina langu naitwa Rashid Hadidi Rashid, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja. Niseme kwamba Mheshimiwa Waziri kaja na maelekezo na msisitizo ya maagizo ambayo tunayo ni katika swala zima la utekelezaji wa kazi zetu. Kubwa ni msisitizo mkubwa kwamba tufanye kazi kwa mashirikiano, tufanye utendaji mzuri katika kazi zetu. Sasa hakuna jipya ambalo kalizungumza ambao ni kinyume na utaratibu wetu wa kazi. Yote ni msisitizo kwa kuwa mikoa tuna majukumu yetu ya kuhakikisha tunashirikiana, tunafanya kazi kwa ufanisi uliokuwa mkubwa bila ya matatizo yoyote, kwa sababu mifarakano katika suala la utendaji yanadhoofisha maendeleo ya wananchi. Na ametaka vile vile tuendelee kuwasikiliza wananchi, tusikilize kero za wananchi na tusikae maofisini. Tunatakiwa tuende katika maeneo mbalimbali katika vijiji na mitaa ili tuone wananchi wanasemaje, kuliko kukaa ofisini. Wakati tukikaa ofisini hatupati hasa zile kero za msingi. Tunawakusanya watu wengi katika ofisi. Kazungumza Mheshimiwa Waziri kama tunakusanya watu wengi katika ofisi, hatima yake unashindwa kuyatatua matatizo yao. Kwa hiyo tunatakiwa tufuatilie, tuwe na kawaida ya kupanga ratiba ya kufuatilia wananchi katika maeneo yao. Hiyo ndio msisitizo mkubwa ambao Mheshimiwa Waziri kaweza kuzungumza. Lakini niseme katika utendaji mzima, sisi kama wakuu wa mikoa, huo ni wajibu wetu na tutahakikisha kwamba tunafanya kazi vizuri na hatutomwangusha rais wetu, kwa sababu ni maagizo ambayo Mheshimiwa Rais katupa katika wakati alipotuapisha kwamba ni lazima tufanye kazi kwa ufanisi mkubwa ili wananchi wapate maendeleo makubwa katika maeneo yetu.
Sisi tukiangalia hatuna fedha kwa upande wetu, sisi kubwa ni kuratibu na kusimamia miradi ya maendeleo, kuona kwamba wananchi tunaondosha kero zao na tunafuatilia katika maeneo mbalimbali.
Naye mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi Kanali Makame Abdalla Daima amesema wataimarisha mfumo wa utendaji wenye mwonekano na kuwa na tija zaidi.
Kwa jina naitwa Kanal Makame Abdallah Daima, mkuu wa JKU, na kwa hivi sasa na act kama makamu mwenyekiti wa vikosi vya idara maalum ambaye mwenyekiti wetu amepata udhuru. Kwanza nashukuru kwa Mheshimiwa Waziri kutuita hapa na kupata ambayo amejaliwa kutupa. Hotuba ilikuwa ni nzuri ambayo ina muono wa wizara, kwa sababu ushirikiano kama kazungumza mambo ya ushirikiano, ushirikiano ni kila kitu kwenye kazi yoyote. Bila ushirikiano hakuna kazi, na mafanikio yanaletwa na ushirikiano. Kwa hiyo ushirikiano ni muhimu, kwa kauli ya Mheshimiwa Rais wetu ambaye anataka tufanye kazi. Kikubwa ni kazi na tija zipatikane. Mathalan nikatoa mfano kwenye idara maalum, lazima kazi zifanyike. Lengo kubwa la Mheshimiwa Rais kuona tija kwanza ya vikosi vya idara maalum, kuwe na tija na kazi ambayo inafanyika ionekane ili kuijenga nchi yetu. Kubwa ni hilo.
Naitwa Hamida Musa Hamisi, mkuu wa wilaya Magharibi B. Tulikuwa kwenye kikao cha kamati ya uongozi ambapo Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya tawala za mikoa alikutana nasi ili kuendelea kutukumbusha wajibu wetu juu ya kusimamia shughuli zetu, kila mmoja kwa nafasi yake. Lakini kubwa alilolizungumza ni kuendeleza mashirikiano baina yetu kwa maana ya viongozi na watendaji wetu. Na kwa kufanya hivyo, maana yake tutaongeza tija na ufanisi kwenye utoaji wa huduma kwa jamii. Kama tunavyofahamu, wizara yetu ndo sawa na serikali kijumla, tuna mambo mengi na ndo tuna watu. Kwa hiyo alihimiza masuala ya kusimamia mamlaka zetu za serikali za mitaa, kuona kwamba wanatekeleza wajibu wao, ikiwemo swala zima la kushughulikia masoko, usafi, ukusanyaji wa mapato, lakini pia kuendelea kusaidia jamii kwenye huduma za jamii kama vile elimu, afya, pamoja na kwamba yamesharudi kwenye sekta zao kutokana na kuondoka kwa ugatuzi, lakini bado kama mamlaka za serikali za mitaa tuna wajibu wa kushughulikia na kutoa huduma za jamii zikiwemo hizo za afya na elimu. Kwa hiyo kubwa alihimiza hilo, lakini jingine alitutaka tuendelee kuwasimamia masheha, tuendelee kuwakumbusha wajibu wao, na pale ambapo tutahisi wanakiuka majukumu yao, basi tuwe wa haraka kuwachukulia hatua au kuwaelekeza kama sheria na taratibu za utumishi wa umma zinavyoelekeza. Kwa hiyo kijumla ilikuwa ni kikao cha kukumbushana, na sisi ahadi yetu kwake ni kwamba tutaendelea kutekeleza majukumu yetu wakati wote, na pale tutakapohisi tunahitaji msaada, yeye kafungua milango yake kwamba tuwe tunamuomba na kumfikia, na kiukweli anatupa mashirikiano wakati wote. Kwa hiyo kikubwa ilikuwa ni hivyo.